Mwendo wa saa 9 mchana, kinara wa Azimio Raila Odinga na kikosi cha wanaazimio walitua kaunti ya Kisumu na kufululiza moja kwa moja hadi uwanja wa Jomo Kenyatta.
To bang'e higni 40.
Hapa maelfu ya wafuasi wake walikuwa wamemsubiria kwa hamu na gamu kusikia ujumbe wake katika mkutano wa mwisho wa kampeni zake za Nyanza za uchaguzi wa Jumanne wiki ijayo.
Ni Raila.
Lakini kabla ya kuhutubia wafuasi wake, Raila alipokea baraka kutoka kwa wazee wa jamii ya Dholuo.
Winjuru moro. Bas. Bas.
Kisha akawasilisha ujumbe wake uliosheheni wito wa amani na mshikamano wa kitaifa.
Na nimekubaliana ya kwamba hiyo handshake yake na Uhuru na sasa hii tikiti ya Baba na Martha ni ya kuleta umoja katika nchi yetu.
Hata hivyo, Raila hakumsaza mpinzani wake mkuu katika uchaguzi huu, naibu Rais William Ruto, ambaye alimshutumu kwa kuendelea kumkosea Rais Uhuru Kenyatta heshima. Mgombea mwenza wa urais Martha Karua pia alizungumzia swala hilo.
The work of uniting the people of Kenya will continue. And that's why I've told the people who are running against us, Uhuru is the outgoing president of the Republic of Kenya. Leave him alone. Let him go and retire in peace. If you have a problem, face Raila Odinga and Martha Karua squarely.
Tuko na timu mbili, timu ya wazalendo na timu ya wafisadi, timu ya watetezi wa haki za Wakenya na timu ya wanyanyasaji. Kwa uamuzi wa kila mmoja wetu, tarehe 9 mwezi wa 8 ndio itakomboa nchi yetu.
Raila kwa mara nyingine amepuuzilia mbali madai ya mpango wa wizi wa kura.
Don't run away. Don't come with shadow boxing and shadow shows. Uhuru want to rig the elections using provincial administration, or there's intention to intimidate members of the IEBC and so on. Hakuna kitu kama hiyo. Ati Matiang'i, sijui na Mucheru are talking to the administration of officers and so on. We do not need the chiefs, assistant chiefs or administration to win this election.
Why is he seeking cheap sympathy? Anatoa machozi, ametuambia ametubu nini? Machozi ni ya nini?
Mumesimama kidete na Raila wakati mgumu mpaka wakati unaanza kuwa mzuri. Mumefurahisha wengi kwa kukataa manabii wa uongo, kuwafuata watabahari wa ukweli. Mumesimama na wanaharakati kupinga wale wamepigana maisha yao yote Kenya irudi nyuma. Ninawasihi nyinyi, hatuwezi kuambia sasa muunge mkono Raila. Tunawaambia please bring out your votes.
Ile ningewasihi ni kwamba tunataka 50 plus 1, na hiyo 1 ni ile yako yako ndio 1.
Wawili hao pamoja na viongozi wengine walioandamana nao akiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamehimiza wenyeji kujitokeza kwa wingi kupigia Azimio kura. Kutoka Kisumu, kampeni ya Azimio itaandaliwa katika kaunti ya Mombasa hapo kesho.
Nake Nairobi,
Philip Murutu, runinga ya K24 kutoka uwanja wa Jomo Kenyatta, kaunti ya Kisumu.